Petro na kanisa la kwanza. Petro akashikwa, akafungwa, akawekwa gerezani, akafungwa kwa minyororo. Gereza likawekwa walinzi wanne wanne, wakatia makomeo na makufuli ya kutosha kwenye gereza, wakafunga na mlango wa kuingia mjini. Oh my God, walisahau unstoppable power from heaven. Prayer, maombi, nguvu isiyozuiliwa. Biblia inasema ya kwamba Petro alipokuwa mle gerezani, katika kitabu cha Matendo ya Mitume, ndipo watu wa kanisa la mwanzo wakajifungia ndani, watu waliookoka wakaingia kwenye maombi kwa mzigo, wakaomba kwa machozi, ndipo milango yote ya gereza ikafunguka. Ilifunguka, Biblia inasema milango yote, mpaka ya chooni, mpaka ya mabafuni, yani mpaka milango iliyokuwa haihitajiki kufunguka ilifunguka, mpaka mlango mkuu wa kuingia mjini ukafunguka wenyewe. Acha nikuambie, Jehova akakufungulie milango katika mafungu ya mwaka huu, na Bwana akafungue milango mpaka isiyokuwa inahitajika, acha ikafunguke. Washindi waseme amina. Milango ya kazi ikafunguke, milango ya maombi ikafunguke, milango ya huduma ikafunguke, milango ya baraka ikafunguke, milango ya uponyaji ikafunguke, mipango ya neema ikafunguke, milango ya kibali ikafunguke, milango ya kuoa na kuolewa ikafunguke. Halafu mpigie Jehova vigelegele vya shangwe, sema haleluya. Maombi, maombi, prayer ndicho nachokiongelea hapa.